Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darsa yetu, na leo hii nitazungumzia kuhusu umuhimu wa kuleta suluhu baina ya watu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat Al-Hujurat aya ya 10, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun, hakika waumini ni ndugu, basi suluhisheni baina ya ndugu zenyu na mcheni Allah subhanahu wa ta'ala ili mpate kurehemewa. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kullu sulama minan nasi alayhi sadaqatun kulla yawmin tatlu'u fihi ash-shams ta'dilu baina al-ithnain sadaqatun wa tu'inu ar-rajula fi dabbatihi fatahmiluhu 'alayha au tarfa'u lahu 'alayha mata'ahu sadaqatun wal kalimatu at-tayyibatu sadaqatun wa bikulli khatwatin tamshiha ila salat as-sadaqatun wa tumyatu al-adha 'ani at-tariq sadaqatun. Muttafiqun alayhi. Yani kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kila kiungo cha mwanadamu yani kinafanya swadaka kila siku linapochomoza jua. Kusuluhisha kwa uadilifu baina ya watu wawili ni swadaka. Kumsaidia mtu juu ya mnyama wake ukampandisha au ukamnyanyulia yani mzigo wake ni sadaka. Kusema neno jema au zuri ni sadaka. Kila hatua unayoipiga kwenda kwenye swala kadhalika ni sadaka. Na kuondoa taka au uchafu njiani ni sadaka. Haya yamepokewa na Imam Al-Bukhari na Muslim. Dada zangu katika imani, pia amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala adullukum ala sadaqati yuhibbu Allahu mawdi'aha qala bi abi anta wa ummi qala tuslihu baina an-nas fa innaha sadaqatu yuhibbu Allahu mawdi'aha. Yani amesema pia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kujulishe sadaka inayopendwa na Allah subhanahu wa ta'ala inapofanywa. Nikasema bila ya shaka niambie. Akasema kusuluhisha baina ya watu ndio sadaka inayopendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Dada zangu katika imani, miongoni mwa sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni kuleta suluhu baina ya watu, na haya yani yamedhihirika pale alipoelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam Maka pamoja na sahaba zake ridwanullah anhum kwa ajili ya kutekeleza umra. Walipofika karibu na Maka, eneo la Hudaibia, Makureish wa Maka waliwazuia yani kuingia Maka. Ikawa ni mtihani kwa waumini. Walikaribia kutaka kupigana vita yani na hao Makureishi wa Maka. Hatimaye ikabidi kuweko na suluhu baina yao. Katika kuandika mkataba baina yao, Suhail ambaye ni katika washirikina yani Makureishi wa Maka akaja hapo, na Mtume sallallahu alaihi wasallam pia akamchagua yani mwakilishi kwa upande wao kuhusiana na mkataba huo. Na baada ya kuandika ule mkataba, waumini masahaba wakaghadhibika mno, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hikma yake alikubali iandikwe vile vile wanavyotaka washirikina yani Makuraishi wa Makka. Ingawa lilikuwa ni jambo gumu na la ajabu kwa maswahaba kuwaridhisha, yani washirikina, yani Makuraishi wa Makka, ilhali wao walikuwa katika haki. Dada zangu katika imani, mkataba ukaandaliwa, lakini hatimaye ikaleta khair, kwa sababu mmoja wa Makureish aliyesilimu anaitwa Abu Baswir akawa yuko Madina, alitakiwa arudishwe Makka kulingana na sheria ilivyokuwa kabla ya mkataba. Alitakiwa arudishwe Makka, lakini alifanya la kufanya, akatoroka na akaja mwingine asiyekuwa yeye aliyesilimu Makka, naye alikuwa ni Abu Jandal ambaye ni mtoto wa nani? Mtoto wa Suheil aliyehusika na uandishi wa mkataba upande wa washirikina, yani Makureish wa Makka. Dada zangu katika imani, wawili hao Abu Baswir aliyesilimu, aliyekuwa miongoni mwa Makureish, aliyesilimu kule Madina, na Abu Jandal aliyesilimu Makka, wawili hao wakaungana na wakabakia baina ya Makka na Madina, na wakawa wanawaua washirikina, yani Makureish wa Makka waliokuwa wakipita kutoka safari zao. Dada zangu katika imani, habari ziliwafikia Makureish wa Makka kuwa watu wao wanauliwa na hawakuweza kudhibiti hali hiyo, ikawabidi wasalimu amri hawa Makureishi wa Maka, ikawabidi wasalimu amri baada ya kuwafikia habari zile ya mauaji ya watu wao, yani ikawabidi wasalimu amri na wakamuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam awaachie hao waliosilimu wabakie wapi? Huko Madina, na watu wakawa huru kusilimu na kutorudishwa Maka kwa makafiri Makureishi. Dada zangu katika imani, haya yanapatikana katika vitabu vya sira ya Ibn Hisham na Ar-Rahiq al-Makhtum. Ama kwa hakika, dada zangu katika imani, kuleta suluhu baina ya watu ni jambo la kheri tena linalopendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikie kwa hayo. Shukran jazila wa barakallahu fikum.